Haleluya. Amen. Mungu awabariki, mnaweza kurudi kuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha somo andika umuhimu wa vita, umuhimu wa kuifahamu vita unayopigana nayo, au umuhimu wa kujua vita unayopigana. Bwana Yesu asifiwe. Nitakufundisha kidogo kwa habari ya ufahamu, hasa kwenye eneo ambalo unapigana vita. Vita za kiroho kila siku huwa zinakuwepo. Kuna zingine tunazimaliza, tunashinda, zingine zinainuka tena. Lakini kitu muhimu sana ni kujua namna ya kuweza kupigana vita. Siku zote usipokuwa na ufahamu juu ya kupigana vita, hata kama una silaha nzuri, kuna uwezekano mkubwa kabisa ukashindwa hiyo vita. Na sisi kama kanisa, vita nyingi zimetushinda sio kwa sababu hatuna silaha nzuri, au sio kwa sababu adui ana nguvu, ila ni kwa sababu hatuna ufahamu sahihi. Wakati mwingine hata hatujajua uwezo wa adui tunayepambana naye ukoje. Na ukisoma Agano la Kale, kabla ya kupambana vita walikuwa wanatuma spy, wanatuma wapelelezi waende kuwajua kwanza hao maadui yao wana nguvu kiasi gani, ili utakapoingia kwenye hiyo vita huo umeshajiandaa vya kutosha. Lakini siku hizi mara nyingi tunapambana tu, tunapambana. Ni kwa sababu pia mfumo wa dunia tuliopo unatufanya tufanye vitu haraka haraka. Zamani ulikuwa ukitaka kuoa, ukoo wako unatuma watu wanaenda kuchunguza kwenye huo ukoo. Wanaenda kuchunguza kama kwenye huo ukoo wanazaliwa watoto walemavu. Wanaenda kuchunguza kama kwenye huo ukoo kuna ushirikina. Wakati mwingine wanaenda kuchunguza hadi aina ya watoto wanaozaliwa kwenye huo ukoo wakoje, uwezo wao wa kufikiri ukoje. Siku hizi umemkuta Tandika, umekutana Kawe, harusi inafungwa Magomeni. Bwana Yesu asifiwe. Somei mistari kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe. Akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa. Basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti, hapo nitakapowadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300 Kisha akatwaa vienge vya moto akawafunga mbweha.
Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati nikisomaga story ya Samsoni naonaga kama movie vile. Alafu mmoja kati ya watu ambao napenda sana kuja kuwaona mbinguni ni pamoja na Samson. Sio tu kumfurahia nguvu zake, ila pia na kumcheka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anatufundisha sana namna ambavyo hata kama una upako, ukishakosa vision ni rahisi sana upako ukakuua. Hatma ya Samsoni ilipatikanika pindi walipomtoboa macho, alipokosa uwezo wa kuona, basi hata nguvu zilivyomrudia hizo nguvu ndizo zilizomuua. Sasa leo tunajifunza kwa upande mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee taratibu wa mstari wa kwanza na wa pili. Tukianza na huo wa kwanza.
Lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe. Akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa. Basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuielewa hii story vizuri sana, unatakiwa usikose kuelewa hii sentensi ya kwanza, mstari wa kwanza. Anaposema lakini ikawa baadaye wakati wa mavuno ya ngano. Ule mstari wa kwanza anasema lakini ikawa baadaye, alafu anazungumzia tukio hilo wakati linatokea, ilikuwa kipindi cha mavuno ya ngano. Kuna swali zuri sana la kujiuliza. Kwa nini mwandishi anataka tujue majira ya hili tukio lilipokuwa linatokea? Mwandishi angeweza kufuta asituelezee majira, lakini ukisoma utaona mwandishi mwanzoni kabisa, kabla ya kuanza kuelezea tukio, kuna kitu ambacho anataka tujue. Na kitu anapotaka tujue, anataka tujue kwamba kipindi hicho yalikuwa ni majira ya mavuno. Swali jingine la kujiuliza, kwa nini tukio hilo litokee wakati wa mavuno? Kwa nini hilo tukio lisingetokea wakati wa kupanda? Kwa hiyo unaweza kujifunza kwamba kuna kitu ambacho mwandishi anataka tukione, kwamba kuna season ambayo ilikuwa inatafutwa kwenye nchi, na season iliyokuwa inatafutwa ni season ya mavuno. Na hakuna mkulima ambaye hafurahii kipindi cha mavuno. Kipindi cha mavuno ni kile kipindi ambapo jasho lako limetoka, alafu sasa ni wakati wa kupata reward, ni wakati wa kupata mafanikio kutokana na jasho ambalo limekumwagika.
Kama ni kazini, ni kipindi ambacho ndo kipindi unachotakiwa kupata promotion baada ya kufanya kazi sana. Kama kwenye mahusiano, ni kipindi ambacho sasa unatakiwa kuingia kwenye eneo la ndoa. Kwenye kila eneo, wakati wa mavuno ndio wakati ambao ni wakati wa wewe kufarijika. Kwa mwandishi anatuambia kipindi hicho ndio hili tukio lilikuwa linafanyika. Na zamani historia zao wa Misri, Wafilisti walikuwa wakilima, walikuwa na mfumo wa kulima kwenye eneo moja. Kwa hiyo wanaweza wakachagua labda kama mkoa mzima wa Dar es Salaam, na mkoa mzima wa Dar es Salaam ndio ukawa ni sehemu ya kilimo, inaitwa kilimo cha ujamaa. Kwa watu wote wakalima kwenye hilo eneo. Kwa wakivuna wanavuna kwa wakati mmoja. Sasa kipindi hicho ndio kipindi ambacho hili tukio lilikuwa linatokea. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee tena huo mstari vizuri. Mstari wa kwanza.
Lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi hicho cha mavuno, Samsoni akawa ametoka alikokuwa anakaa, kulikuwa kunaitwa Yuda, akawa ameenda kwa Wafilisti. Lakini napenda sana Biblia inasema Samson alipokuwa anaenda kumuona mrembo wake alikuwa amebeba nini? Kwa ni marufuku kwenda kumuona mpenzi wako bila kuwa na zawadi. It's biblical. Usipeleke tu sauti. Huyu ni Samson, mtumishi wa Mungu. Wakati anaenda alibeba nini? Sasa kwa kipindi hichi jiulize wewe mwanambuzi wako ni nani? Naenda unapiga story masaa matatu, nothing. Unaondoka kama mpendwa sana sana sana, utakachoofa ni maombi. Lakini Biblia inasema Samson alipokuwa anaenda alijitwika mwanambuzi. Maanake kumbe hakuna upendo bila kutoa. Hauwezi ukapendwa bila kupokea, na hauwezi kupenda bila kutoa. Popote ambapo kuna upendo bila kutoa, huo sio upendo. Something is wrong somewhere. Hatuzungumzii kiwango cha kutoa, ila tunazungumzia kwenye kutoa. Alipofika ili aweze kupeleka huyo mwanambuzi, nisomee mstari wa pili.
Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye?
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka yalikuwa ni majira ya, nataka usisahau hilo. Kikiwa ni kipindi cha majira ya kuvuna, Samson katoka Yuda, kajitwika mwanambuzi kutoka Yuda mpaka kwa Wafilisti, anaenda kumwangalia mwanamke wake. Alipofika na uchovu wa safari, baba mkwe anamzuia, anamwambia, unajua Samson ulipoondoka nilidhani umemchukia. Kwa mimi kitu ambacho nilifanya, Huyo mwanamke ambaye umekuja na umefunga safari kutoka huko ulikotoka, nimempa rafiki yako. Ukisoma tabia za Samsoni unaweza kuelewa sura yake ilikuwaje wakati anamwangalia baba mkwe. Na mimi nashangaa huyu baba mkwe ana ujasiri gani mbele ya Samsoni. Akamwambia, huyu mwanamke hayupo tena, nimeshamgawa na nimemgawa, lakini nina other option, nina mdogo wake. Kipindi kile zamani kuoa nyumba moja ilikuwa shida, lakini hajiulizi, je, huyo mdogo wake Samson anampenda au hampendi? Lakini kwa nini huyu baba amepata hayo mawazo kwenye majira na wakati wa mavuno? Kwa nini anamgawa mtoto wake majira hayo? Hayo mawazo yalitoka wapi wakati nchi inakaribia kuvuna na iko kwenye majira ya kutaka kuvuna, alafu yeye ndo anamgawa huyo binti? Somee mstari unaofuata.
Mstari wa 3. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti, hapo nitakapowadhuru.
Yaani hilo ndo jibu Samsoni analomjibu. Babake amwambia, sasa nimeshamgawa, kama inawezekana chukua binti yake. Ukisoma huo mstari, Samsoni hamjibu baba, yeye Samsoni anaongea peke yake. Soma huo mstari utagundua. Nisomee huo mstari au namtafakari Samsoni?
Mstari wa 3. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti.
Hilo sio jibu la baba. Maanake baba akaongea, Samsoni kageuka akasema, "Hey." Nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 6. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyo Samsoni mkwewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana Wafilisti. Wafilisti walivyoona mashamba yanaungua, walijua kabisa kinachounguza mashamba ni nini? Ni moto, si ndio? Lakini walipoona kwenye yale mashamba pia wakaona nini? Mbweha. Lakini ona Biblia inasema, ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Ni kweli tukiangalia tunaona moto, ni kweli tukiangalia tunaona mbweha, lakini no, we are not interested na moto, we are not interested na mbweha. Kuna kitu zaidi ya mbweha, kuna kitu zaidi ya moto. Kwa wakakaa kikao, na kwenye hicho kikao kuna kitu kinaonekanika kabisa kwamba waliochoma walikuwa ni mbweha na kilichochoma ni moto. Lakini hatuna mpango wa mbweha, hatuna mpango, na tumeona mbweha kweli, lakini msione hichi kikao ni cha kijinga. Kwenye hichi kikao tunataka kujua, tunataka kwenda mbali zaidi ya hichi ambacho tunakiona. Sasa hapa ndo sehemu ambayo tumechengwa sana kama kanisa, kwa sababu kama kanisa tunapambana na mbweha na tunapambana na nini? Na moto. Kwa kama ingekuwa ni kipindi hichi, Wafilisti wangeenda kuandaa mitego. Kitu cha kwanza wangelima tena, alafu wakilima tena wangewekwa mitego dhidi ya nani? Ya mbweha. Kwa sababu kinachoonekanika ni moto na mbweha.
Sasa nataka nikuonyeshe hii scenario ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka uione sasa kwenye maisha jinsi ilivyo. Na ninapenda sana kikao cha Wafilisti. Kwenye maisha yako binafsi lazima uwe na kikao. Sema kikao. Lazima uwe na kikao cha kujiuliza ni nani anahusika na hichi kilichotokea. Na kwamba kaka, nataka nitoe mfano. Simama hapa, geukia kule. Huyu ni baba mkwe wa Samson. Huyu ndo mastermind. Lakini ukimwacha baba mkwe wa Samson, kuna Samson. Naomba mkaka. Simama hapa. Tuna Samson. Sawa eh? Tuna baba mkwe, tuna Samson. Lakini ukiacha baba mkwe na Samson, Diana njoo. Tuna mbweha. Kwa nini mwanzoni hujacheka? Dada njoo. Alafu tuna moto. Nataka uangalie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nyie geukieni huko madhabahuni, geukieni huko madhabahuni. Hivyo hivyo, lakini geukieni madhabahuni. Nakuomba moja. Alafu tuna shamba. Geukia hivi, geukia huko. Hili hapa ndio shamba. Shamba letu jeupe. Sijui la ngano, sijui la nini, Wafilisti walikuwa wamepanda. Kwenye hili shamba ghafla wameona kuna moto unawaka kwenye hili shamba. Sogea moto. Watu walivyoona waliona kuna nini? Lakini walivyozidi kuangalia kwenye lile shamba wakakuta ndani yake kuna nini? Kuna mbweha. Kwenye ile scenario hawakuwaona hao watu wawili. Hawakumuona baba mkwe wala hawakumuona Samson. Lakini wahusika waliounguza lile shamba walikuwa ni hao, si ndio? Sasa ni rahisi sana kwenye maisha ukaanza kupambana na moto na kupambana na mbweha. Hata kama utaona mbweha amekufa, hata kama ukamwaga maji na ule moto ukazimika, lakini kiuhalisia haujadili na chanzo cha lile. Wangapi wananielewa? Sasa hawa hapa kwa sababu wanaonekanika kirahisi, mtu yoyote akianza kupigana vita ya kiroho, kitu cha kwanza atakachopambana nacho, atapambana na mbweha na atapambana na nini? Na moto. Na kipindi chochote cha mavuno, kwa sababu watakaoonekanika kirahisi ni mbweha na moto. Ninasema nawapenda Wafilisti ni kwa sababu pamoja na kuwaona hawa wakaitana kikao, na kwenye hicho kikao wanauliza ni nani aliyesababisha shamba kuungua moto? Maana yake kwenye hicho kikao wanasema, sikiliza, sisi we are very bright, hatudanganyiki.
Mbweha na moto ni uzugaji. Kwa we are not interested. Sisi tunataka kwenda zaidi, tujue ni kwa nini hao mbweha wamefika, ni kwa nini huo moto umefika. Biblia inasema walipokaa kwenye hicho kikao serious, wanatafuta sababu na chanzo. Ghafla akaibuka mtu akasema, no, hawa mbweha mnaowaona na huo moto waliounguza, chanzo chake kuna mtu anaitwa nani? Samson. Kuna mtu anaitwa Samsoni ndo kahusika. Na kwa nini Samsoni kahusika? Kwa sababu mpenzi wake katolewa. Katolewa na baba wa mkwe wake. Kajua, kumbe baba mkwe naye anahusika. Biblia inasema Wafilisti wakaondoka na jeshi lao, wakaenda wakamuua nani? Baba mkwe. Baba mkwe akauawa. Naweza kurudi kaka? Naweza kurudi, yes. Baba mkwe akauawa. Lakini je, baba mkwe alikuwa peke yake? Kuna mtu anaitwa nani? Samson. Sasa kwenye vita ya kiroho kuna watu ambao wakishadili na baba mkwe, alikuwa kafunga tatu, anafungua, anaanza kula sambusa. Jifunze kumaliza vita, sio tu kupigana vita. Jifunze kufika mwisho wa hiyo vita. Kuna watu mligundua vita za kwenu, mlianza na nguvu sana. Nikuuliza ulimaliza lini, hukumbuki. Samson akabakia. Na Samson kwa sababu alikuwa haishi kwa Wafilisti, alikuwa anaishi Yuda. Alivyopiga tukio lake, Samson akarudi Yuda. Unaweza kurudi kukaa. Hawa jamaa nimekwambia nawapenda sana Wafilisti. Wakaendelea kufanya research yao. Wakagundua baada ya baba mkwe lazima tudili na mtu anaitwa nani? Samson. Wakaenda kwenye nchi ya Yuda. Walipofika kwenye nchi ya Yuda, wakawaambia, sikilizeni, nyinyi Yuda tunawatawala na mnajua sisi tuna nguvu kuliko nyinyi. Tunawapa condition moja tu. Tunataka mtuletee Samson. Mnatuletea kule kwetu nani? Yuda waliposikia hivi, maana wanajua nguvu za Wafilisti, wakatetemeka. Biblia inasema wakamfuata Samson, akamwambia Samson, tumekuja. Nini? Akamwambia, umeenda kufanya nini kwa Wafilisti? Wafilisti wanataka kutua, unajua sisi ni watumwa wao. Wametupa oda tukuchukue tukupeleke. Samson akasema, haina shida. Tukubaliane jambo moja, hamtanidhuru, mtanikabidhi tu. Wakasema ndio. Tukikuchukua tutakupeleka, tutakukabidhi ukiwa mzima. Akasema apeni. Wakaapa mbele za Bwana. Samson hakuwa na shida na lile jeshi la Yuda kwa sababu hakuwa na bifu nalo. Lakini nakwambia nalipenda jeshi la Wafilisti kwa sababu walikuwa wanajua namna ya kupambana. Though kuna vitu ambavyo walikosea, ila walikuwa na uwezo wa kujua nani ambaye amehusika. Kwa walitoka mpaka kwa baba mkwe wakaenda kwa Samson. Samson akachukuliwa na wale wanajeshi 1000 akapelekwa. Naweza kurudi nisije nikawasahau. Mungu awabariki sana, tuwapigie makofi. Kusimama hapa mbele shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakampeleka, na walipompeleka Biblia inasema Samsoni alipofikishwa karibu, Jeshi la Wafilisti walipomuona Samsoni ameshikiliwa, amefungwa minyororo kwenye mikono, Biblia inasema walipomuona tu wakapiga kelele za shangwe. Yaani laiti wangelijua wangempokea kimya kimya. Mimi nakwambia kuna wakati mwingine Mungu huwa anasubiri watesi wafungue midomo. Pindi wanapokushangilia wakiona kama ni anguko, Mungu ndo anakufanya uinuke. Pindi ambapo wana celebrate wanakuona kabisa ndo unazama, ndo kipindi hicho cha Mungu anakuamsha. Biblia inasema walipomuona Samsoni wakapiga kelele. Walipopiga kelele, Biblia inasema Roho wa Mungu akashuka kutoka alipokuwepo, akaja kwa nguvu, sema kwa nguvu, juu ya Samsoni. Alafu Biblia haisemi vile vifungo vya chuma akavifungua. Biblia inasema vile vifungo, minyororo ya chuma iliyokuwa mikononi mwake ikaondoka. Kuna nguvu ya Mungu ikishuka, hauhitaji hata kukemea kwa nguvu. Ile minyororo ikaondoka mikononi mwake. Sasa hebu pata picha, wamemchukua wamemleta watu wa Yuda. Wafilisti wamemwona wanashangilia, alafu ghafla wanashangaa minyororo inatoka mikononi mwake. Ingekuwa mimi Mfilisti ningekimbia. Nakumbuka nilipokuwa nasari zamani Singida, nilikuwa nasoma shule ya masista. Hiyo nasari nilikuwa napiga shule nzima. Sasa sijui nilikuwa napiga kwa sababu mnene walikuwa wananiogopa sijui. Lakini najua nilikuwa mbabe shule nzima. Kwa naweza nikaja nikachukua maziwa ya mtu mwingine nikanywa na hamna anayenifanya chochote. Sasa inaelekea kuna familia waliletewa ndugu yao kutoka Kigoma. Kwa sababu ilikuwa kawaida yangu wakati wa chai na maziwa vimewekwa hapo, tumeshasoma tunarudi tunakunywa, nimekunywa ya kwangu. Sasa nikaona huyu jamaa ni mgeni, nikaenda. Watu wengine wanajua ni kinywa cha kwao, watu hawafanyi chochote. Nikachukua nikanywa, kanikwida huyo jamaa. Akasimama akanipiga kibao, akanipiga kibao kama vitatu, nikakimbia. Nikaenda kushtaki kwa sister. Wakawa wanajiuliza, nakumbuka hilo tukio, wakawa wanajiuliza mbona huyu ni mgeni? Kesho yake asubuhi nilikuwa naona aibu kwenda shuleni. Kila nikitaka kwenda shuleni namkumbuka yule jamaa, kalikuwa kadogo keusi. Sasa nilipokuwa ninasoma hii scenario, nikasema laiti wangemuona Samson, ile minyororo imekatika, ilitakiwa wakimbie. Kama Mungu angekuwa amenisaidia siku hiyo, yule mtoto alivyosimama ilitakiwa nifanyaje? Nisingeaibika. Nakumbuka siku hiyo asubuhi baba alikuwa ananipeleka shule, gari ikija kumchukua kwenda kazini ananipeleka afu anaenda. Wananitafuta hawanioni nyumbani. Sunbella yuko wapi hawanioni? Sasa sijui akili za utoto, kumbe nimejificha sehemu, ila sehemu hiyo nikameza kadogo, kwa hiyo nimeingiza kichwa, kiuno chote kiko nje. Baba akaniibua kule kwenye meza. Kilio, sitaki kwenda shule kwa nini? Nilikuwa kanene kanene hivi. Nikamwelezea sababu. Nikasema naogopa kwenda shule kwa sababu kuna mgeni amekuja. Kwa hiyo ikabidi nipelekwe na baba wakutane na masista. Alafu tukaenda, masista akaniambia tutaongea na huyo mgeni. Alafu wewe amini, kuanzia siku hiyo sikuwahi kumuona tena huyo mgeni. Mpaka najiuliza alikuwa malaika ama nini? Siku ya inayofuata sijamuona, sikumuonaga mpaka anamaliza nasari. Samsoni zile kamba zilipofunguka, Biblia inasema akaangalia chini, akakuta kuna mfupa. Alipokuta kuna mfupa, akauokota ule mfupa. Kwa wakati mmoja Akaua wanajeshi 3,000. 3,000 at once. Swali la kujiuliza, si bora wangekubali mazao yao kufanyaje? Kwa wameingia kwenye vita, though wamemjua adui, lakini bado pamoja na kumjua adui, adui kawapiga, si ndio? Ndio maana kuna watu scenario wanazijua, wanamjua kabisa adui yetu kwenye hili hapa ni huyu, lakini haujui namna gani utakavyopigana na huyu adui yako. Kwa pamoja na kumjua ni adui, pamoja na kujua kwamba inachonitesa ni spiritual husband, lakini bado unashangaa mbona bado unashindwa kumwin. Kwa hiyo unaweza ukawa umeweza kufanikiwa kwenye ile level ya mbweha, ukamgundua, ukaangalia ukasema huyu ni mbweha, ukasema huyu ni moto, hawa hawahusiki. Ukaenda ukasema baba mkwe amehusika, ukamua baba mkwe. Alafu ukienda kwa Samson, Samson anakutwanga. Manake pamoja na kumjua adui, lakini bado unashindwa kupambana. Manake nini? Kuna ufahamu wa namna ya kupigana hiyo vita unaofeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walitumia nguvu nyingi sana, walitumia werevu mwingi sana, lakini wakafeli. Biblia inasema Samson akachukua mfupa akawaua kwa wakati mmoja. Kuna siku nilikuwa naongea na dada mmoja, kana nielezea kwamba walinunua kiwanja Mbweni, wakajenga gorofa zuri sana Mbweni. Gorofa lilivyoisha wakahamia, yeye na familia yake na mamake na babake, wakawa wanakaa. Walikuwa na maisha mazuri sana. Lakini ghafla vitu vikaanza kwenda vibaya. Ikafikia kipindi mpaka babao akapewa kesi ya uhujumu uchumi. Kawekwa huko ndani. Akaunti zao zote wakazifreeze. Sasa wakawa wanaenda kwenye makanisa mbalimbali. Siku moja wakawa wanaenda kwa hiyo kanisa. Na hiyo kanisa wala sio nabii, alikuwa ni mchungaji. Huyo mchungaji wakati anafundisha katikati ya mahubiri akatoka. Akamfuata huyo dada akamwambia, kwenye nyumba, kwenye kiwanja ambacho mnacho, nyuma ya nyumba yenu kuna mti ambao huo mti umefanyiwa matambiko sana. Huo mti ndo unapambana na nyinyi, umeharibu kila kitu kwenye maisha yenu. Alafu akarudi akaendelea kuhubiri. Na anasema toka ameanza kusali kwenye ile kanisa hajawahi kumuona mchungaji akiongea kitu kama hicho. Hana hiyo prophetic. It happened just once. Alipoondoka akamweleza mamake, wakafurahi sana kujua chanzo. Kesho yake, na huo mti wala sio mkubwa, ulikuwa uko kama mlimao. Kesho yake akachukua panga, wakakata ule mti. Walipokata ule mti wakaumwagia mafuta, wakauchoma. Wakati wanauchoma, ghafla yule mama akabanwa na kifua, akaanza kushindwa kupumua. Wakajaribu kumsaidia pale, wakaona hali inakuwa mbaya, wakakimbiza hospitali. Wamefika hospitali, amekaa baada ya muda mchache, wakasema sijui pressure ilikuwa juu nini, ikampa nusu stroke. Akarudi akamwambia mchungaji kilichotokea. Mchungaji akasema haina shida, tutafunga alafu tuombe. Sijui aliwapa siku 20 wafunge ili waombe Mungu aintervene. Akaona siku 20 nyingi, akahama. Akahama makanisa we. Walikijua chanzo, lakini hawakuwa wanajua namna ya kupigana hiyo vita. Wakati mchungaji anasema, yule mchungaji hakuwaambia wakaukate. Wewe unaukata, unajua yaliyofanyika pale na level yako ya kiroho ikoje. Unafikiri sisi wajinga tukiwaambia mtu kachukue hizo ilizi leta ofisini, tunazichoma sisi? Nisikilize, Yesu ana nguvu sana, ila sisi ukuaji wetu unatofautiana.
Yesu ana nguvu nyingi, ila huyo Yesu kwako kuna level ambayo ameshajifunua. Unavyozidi kukua anajifunua kwa ukubwa, na anavyozidi kujifunua kwa ukubwa, manake uwezo wako wa kuoperate unakuwa. Kwa kuna wengine katika ulimwengu wa roho ni watoto kabisa, kuna wengine ni vijana na wengine ni majati, ni wazee. Wao hawakutakiwa kukata ule mti. Kwa walimjua adui, walimjua kwamba aha, hawa sio mbweha wala sio moto, kuna baba yake, baba mkwe na kuna Samson. Walifahamu, lakini namna ambavyo walienda kupambana na Samson, it was not right. Sasa hata kwenye level ambayo tunayo hapa, kuna watu ambao mpaka sasa hivi, geukia jirani yako wakati nasema hivi, mpaka sasa hivi kuna watu wanapambana na mbweha na moto, level ya kwanza. Sema level ya kwanza. Wako katikati yetu. Kuna level ya pili wanapambana na nani? Na baba mkwe. Kuna level ya tatu ambao wao wameshajua Samson ndio shida, ila kila wakimpiga na wenyewe wanafanyaje? Maana hawa wanachohitaji, wanahitaji ufahamu. Mambo ya kimungu hayafanywi kwa mazoea. Kama mtumishi wa Mungu akikwambia, kwa mfano, hata kama ni mtoto kiroho, kama yule mchungaji angemwambia nenda kakate na kachome, wangetembea kwenye ile grace ya yule mchungaji na hakuna kibaya ambacho kingetokea. Kila ambapo ile nguvu ya giza ingetaka kuattack, ingeona ile neema ya mchungaji juu yao, tunaita covering. Kwa singeweza kuattack. Na wakati mwingine ilitakiwa wakitoka pale waende ofisini kwa nani? Kuna wakati mwingine mtu anaona lakini hatoi details zote. Yamkini angeenda kwa mchungaji, mchungaji angewapa details namna gani wanataka kufanya, labda angeenda yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano ijayo naenda kufundisha sasa ufahamu wa namna gani unatakiwa kupambana na Samson. Bwana Yesu asifiwe. Namna gani unatakiwa kupambana sasa hiyo vita ili uweze kushinda. Baada ya kujua kwamba hii ndio shida, namna gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanajua matatizo yao. Kuna watu wanajua kabisa. Na wakati mwingine hata wakati wa kuombea hizo spirit zilisema, lakini hata pamoja na kujua bado wako kwenye hiyo shida. Maana wako kwenye level hiyo ya tatu kabisa, lakini ufahamu wa neno la Mungu ni mdogo. Ijumaa kwenye prophetic nimpiki dada mmoja nikawa naomba naye. Wakati naomba spirit zikasema, haina shida, ukitutoa tutaenda wapi? Nyumbani. Tukikaa kule nyumbani tunafanyaje? Tutamsubiria. Akija tuta. Kwa wale shida sio maombi. Wale shida sio maombi. Shida ni ufahamu wa huyo. Kuna namna, kuna kodi anatakiwa kuwa nazo. Kuna namna anatakiwa kujifahamu. Kuna namna anatakiwa kujua kilichoko ndani yake. Akijua atapigana vita na kumshinda Samson. Lakini kama hatajua, na nataka nikufundishe, na nitakapokuwa nakufundisha Samson nakufundisha kwa side nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ya namna ya kumshinda Samson. Maana siku zote tumejifunza kwa habari ya upande mwingine wa namna Samson alivyoshindwa. Lakini nataka nikuonyeshe namna ambavyo Wafilisti ambavyo walijifunza na makosa, wakabadili mbinu ya kupambana, alafu walivyobadili mbinu ya kupambana wakashinda hiyo vita. Samson akaondoka. Inatakiwa ufike sehemu adui aseme kwamba kwa wakati huu, yani hakuna namna ninaweza kuexist, lazima ni exit. Yani hakuna namna ninaweza nikakaa tena kwenye maisha ya huyu mtu. Kwa namna huyu mtu anavyonitocha, kwa namna mtu anavyonitesa, hakuna namna ninaweza kurudi kwenye. Hata ukimbembeleza pepo rudi, anakuambia bye bye, sirudi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Jumatano ijayo tutajifunza, alafu tukishajifunza nitaomba. Na Jumatano ijayo nitakachukua ninaomba, sitakuombea kwa habari ya kufunguliwa, nitakuombea kwa habari ya authority. Nitakuombea kwa habari ya nini? Ya authority. Ili sasa tuanze kuinua kitu kilichoko ndani yako. Simama pole.